Ndio kesho fight yako wewe ndo unacheza main card, kwamba waambie Watanzania maandalizi yako so far mpaka sasa yakoje na ni nini ambacho umewaandalia Watanzania?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile pia nishukuru Mafia Boxing Promotion na vile vile pia nishukuru taifa langu kwa kuweza kunisapoti na kampuni yangu kuweza kunisapoti. Hatimaye leo nacheza na Mthailand, ila game ya hii game itakayokuja kesho ni kama nasafisha njia tu, ila game kubwa ipo WBC Silver mwezi wa 10 Mungu akipenda. Kwa hiyo kesho naenda kuonyeshea watu tu kitu ambacho ninacho na kipi ambacho nimewaandalia kwa mwezi wa 10.
Ibra, mechi 11 dhidi ya mechi 46. Bila shaka mpinzani wako ni mzoefu. Wewe kwenye hili umejiandaje?
Mimi nimejiandaa vizuri kwa sababu ili uwe champion lazima ucheze na machampion. Kwa hiyo mimi nimejiandaa vizuri na hii nakwenda kucheza kama challenge kwa ajili ya fight yangu ijayo.
Ibra, wa Thailand ni wagumu sana kwenye mapambano.
Kweli.
Umejiandaje pia kwenye hilo?
Hilo nimejiandaa vizuri pia kwa sababu nafahamu pia ubora wao na uvumilivu wao. Kwa hiyo nimejiandaa vyote vizuri.
Ibra, na pambano la mwisho ambalo ulipigana kule Mbezi Msumi, nao lilikuwa limeandaliwa na Mafia. Watu wako walipata burudani lakini haikuwa ile ambayo wamemzoea Ibra. Tuambie sasa ni nini ambacho umewaandalia watu wako? Ni burudani gani ambayo wataenda kuipata watu wako kesho dhidi ya huyu Mthailand?
Burudani niliyoandalia mashabiki zangu ni yule Ibra alikuwa anamjua mwanzo. Ndio kitu ambacho nimewaandalia.
Sasa zungumza na Watanzania.
Wewe anacheza vipi mpinzani wako?
Washabiki zangu ondoeni hofu, wadau wa ngumi wote ondoeni hofu, pamoja na taifa langu kwa ujumla. Kesho nakwenda kuliwakilisha taifa. Kwa hiyo dua zenu ndio ushindi wangu.
Asante. Tuambie sasa kimya kina nini kwenye fight ya kesho ya The One?
Ikikimya bwana cha muda mrefu, mshindo wake inakuwa ni kesho. Kesho ndio tutahakikishia Watanzania kwamba kuna maisha baada ya ngumi au ngumi ndio maisha yetu. Kwa hiyo tumejipanga vizuri Mafia Boxing tuko, yani tumejipanga vizuri kifupi. Kampuni yani imejipanga kutoka mazoezi, watu wanapumzika kwa wakati. Yani kiufupi timu nzima tuko fiti. Kwa hiyo mpinzani wangu anatokea nchini Ghana, Joseph Wakai. Ni mzuri, lakini mimi naamini kwamba nitakuwa mzuri zaidi yake kwa sababu nawajua, nilishaendaga Ghana kule nimecheza nao. Kwa hiyo nawajua uchezaji wao, nawajua na ugumu wao, naujua ulipo.
Mabondia wa Ghana ni wagumu, kila unapopiga wanakuja, kila unapopiga wanakuja. Umeshajiandaa na hili?
Ili nimejiandaa nalo, yani ile sasa nilijiandaa nalo kwa sababu wao ukipiga wanakuja, kile ukipiga wanakuja. Sasa nimeweka akija anapigwa, asipokuja anapigwa, akisimama anapigwa, asiposimama anapigwa, akipiga anapigwa, asipopiga pia anapigwa. Yaani kila atakapokaa yeye anapigwa tu.
Mimi nataka kujua hii confidence ambayo wewe unaizungumza sasa hivi umeipata wapi? Yani unazungumza kwa kujinasibu, ni inatokana na nini?
Mimi mwanangu huwa mimi nakuwaga mgunduzi sana, nakuwa mdadisi sana wa boxing. Yaani sometimes ninakuwa ninazicheza kwa macho, ninakuwa nimelala mwili lakini akili iko macho. Naangalia hii mtu huwa mara nyingi mtu anapiga anapopigwa. Mtu anapopiga ndio anapopigwa, sio mtu anapiga naye unakuwa unasubiri apige aondoke ndio upige. Anapokuja kupiga ndio naye unapiga.
Waambie mashabiki zako sasa neno lako la mwisho.
Bwana, mashabiki zangu wote, mwendo ule ule, mpera mpera, huruma sio malezi. Tarehe 10 mwezi wa 8 ambayo ni kesho, tunaonyesha Tanzania kwamba kuna maisha baada ya ngumi au ngumi ndio maisha yetu. Mchanja wa wana hapa ikae kompyuta, mzee wa kuelimisha, kufunza na kukanya, mwendo ule ule.
Asante sana.
Asante sana.